Dabeti, sikutaka kuliongelea hili mbele ya mama, lakini nataka nikuambie, wewe utabaki kuwa dada yangu. Sijakataa hilo, wewe ni dada yangu, lakini kuhusiana na wewe, mimi na wewe kuwa karibu haiwezekani dada Beti. Najua huko karibu na mimi kwa sababu gani, na sioni sababu ya sisi kuweza kuwa na ukaribu huo ambao hatukuwa nao zamani. Mimi nimekusamehe na ukiwa na shida, changamoto yoyote, niko tayari kukusaidia, lakini hivyo unavyotaka iwe haiwezekani dada yangu. Mimi nakuheshimu na nataka nikwambie kwamba siwezi kusahau yale yote yaliyotokea zamani, japokuwa nimeyasahau. Utabaki kuwa ndugu yangu, lakini ndugu yangu ambaye nitapenda ukakaa kule na mimi Tobias nikakaa kule, yaani tukawa hatuna mwingiliano kabisa. Nataka uelewe hilo, na pia sitaki vitu vingi
Tobias, kuna haja gani ya wewe kusema kwamba umenisamehe? Ina maana ni dhahiri kwamba bado hujanisamehe, ni bado umeniwekea kinyongo. Tobias, mimi huko nyuma nilishatoka. Kutaka kuwa karibu na wewe ni kutaka kukujua vizuri. Ni kweli sikupata nafasi ya kukujua, yawezekana tulikuwa tunahitilafiana hapa na pale, lakini hiyo haimaanishi kwamba hatuwezi kujuana. Tunaweza kujuana kaka yangu. Ni kitu gani hicho ambacho kinakufanya wewe urudishe miguu yako nyuma pindi unapotaka kunijua? Ndugu yako, najua nimekufanyia mambo mabaya, siwezi kukataa wala kusimama hapa na kusema ni kweli ni uongo, sijui. Sitaki kuwa mnafiki. Ni kweli nimefanya mambo mabaya, lakini mtu anapogundua kosa lake basi naye asamehewe. Na kiukweli niseme tu, katika haya maisha binadamu anapoomba msamaha dhahiri kutoka ndani ya moyo wake inabidi.
Beti, hakuna mahali ambapo mimi nimepinga kama Tobias. Hapana, mimi nakupenda dada yangu, nataka ukae kule na mimi nikae kule, ili tusije tukakutana na kuhitilafiana. Siwezi kusema kwamba eti nimekuchukia ama nina kitu chochote ambacho kitakuwa kinyume na wewe. Hapana, mimi niko pale kama kaka yako, lakini kaka yako kwa mbali sana. Ukiwa na changamoto tutakuwa karibu, ukiwa na tukio tutakuwepo karibu, lakini nakujua ukikaa karibu na mimi ni lazima changamoto na matatizo yatatokea. Kwa hiyo ili kuepusha hizo msongamano zote na vitu vingine kama hivyo, ni bora kila mtu akajua nafasi yake na mipaka yake. Kwa hiyo mimi nadhani umenielewa vizuri, na sioni hata haja ya wewe kuja kumwambia mke wangu sijui maneno sijui sasa hivi sijui nini. Hapana, mwache mke wangu apate.
Sasa Beti, nimeelewa umekuja hapa kwa sababu ya Andora. Andora ameleta malalamiko eh? Tobias, hayo ni mambo ya kike. Niliongea naye mimi kama mwanamke mwenzake. Wewe haukupaswa hata kukaa na kuanza kumsikiliza mkeo. Vitu vingine uviache vipite, kaka yangu. Sio kila wakati utakaa hapo mkeo atakwambia kitu hiki, atakwambia kitu kile. Sisi ni wanawake, tuna mambo mengi sana ya kuongea, lakini sio kwamba eti mimi nilimjibu Andora vibaya. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Najua kwa sasa hivi Andora yuko vizuri, ameshikilia mpini. Kina Beti tuko kwenye makali, akivuta wau tunaumia. Naelewa nafasi yangu Tobias, naona unataka kunikumbusha. Nikwambie tu, naelewa kile unachotaka kusema. Asante. Sikujua kama ungeweza kunisaliti Nana. Nana, umefanya kitu gani? Kwa nini? Kwa nini umetembea na mume wangu? Kwa nini umefanya hivyo? Sikudhani hata siku moja mtu kama wewe utakuja kunifanyia vitu vya namna hii. Nana, najua utakuwa na urafiki na wewe, na siku ambayo tulipokutana nikawa rafiki na wewe, hiyo siku ilaaniwe. Wewe wakutembea na mpenzi wangu, wakutembea na Robi, wakati ulijua kwamba sasa hivi hakuna mtu ninayemtegemea zaidi ya Robi. Sina mahali pa kwenda, Robi ndo pekee ambaye ananisapoti katika kila kitu, na bado umekuja kutembea na Robi. Kwa nini marafiki mnakuwa hivi? Kwa nini mnakuwa hamna huruma? Kwa nini hamwangalii sehemu nyingine za kuweza kupita? Ina maana umekosa sehemu nyingine ya kupita mpaka ukaja ukapita kwa Robi? Ina maana mimi mapenzi yangu kwa Robi haukuyaona mpaka ukaingilia kila sehemu ninapokanyaga? Nana, we ni rafiki mbaya sana.
Mira, umesikia uchungu? Ngoja nikwambie, huo uchungu uliosikia ndiyo hata mimi siku moja niliwahi kuusikia. Maumivu yake yalikuwa yanachoma zaidi ya pasi ambayo imeongezwa moto. Mira, umesahau yule mwanaume ambaye nilimpenda katika maisha yangu, namna ulivyomnyakua na kutembea naye, na kisha yule mwanaume aliniona kama mimi takataka. Hii inaitwa rafiki yangu, nipe nikupe. Nikwambie tu Mira, mimi sijakusaliti. Kwanza ulikuwa unasema umpendi Robi. Niliona thamani ya Robi na nikaamua kuibeba thamani yake. Nilimpenda kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu, ijapokuwa yeye hana mapenzi na mimi. Nilijaribu kila njia aweze kunipenda, lakini naona hata yeye pia hawezi kunipenda. Mira, hupaswi kunilaumu. Hupaswi hata mara moja kunilaumu kwa kile ambacho kilitokea. Tulishaongea na yote yalifutika. Tulianza urafiki wetu upya, mimi na wewe. Leo hii unaniambia sipaswi kukulaumu, wakati unajua sina mtu mwingine zaidi ya huyu Robi. Umeingilia mapenzi yangu Nana, umekuwa ni mnyama. Najuta, we ni rafiki wa aina gani? Ni rafiki gani umekuwa namna hii? Rafiki huna adabu, hujui mipaka, unaingia kila mahali unapopataka na unaharibu wakati wowote unaotaka. Uangalie hata ni nyakati gani. Wakati mwingine nimelemewa, nahitaji kupumzika, lakini pale nilipopata pumziko nao umeenda umepaharibu. Naona moto ukiniwakia na wala hata ujali. Unajiita rafiki, rafiki msaliti. Najuta kukufahamu Nana kama rafiki yangu. Kwanza hata mara moja upaswi kuniambia mimi hivyo, na leo hiwe mwanzo na mwisho. Umesikia wewe Mira? Hata siku moja usinisogelee, kwa sababu wewe ndo wa kwanza kabisa kucheza mchezo mchafu. Mira, nilikuwa natafuta siku ya kukulipa kisasi. Nilitamani kukuona ukilia kwa uchungu kama unavyolia sasa. Mira, nilikuomba kazi, ulishindwa kunipa kazi. Mpaka nilipokuja kulala na Wilfred ndipo nikapata kazi. Mira, unajiita rafiki, uliweza kunisaidia kitu gani? Ungeweza, ulikuwa na nafasi kubwa sana katika ofisi ya baba yako. Ni kitu gani ulichoweza kukifanya? Halafu leo unaniita kwamba mimi ni rafiki yako? Hakuna rafiki baina yangu mimi na wewe, bali ni watu tu walielewa.
Haya, nataka nikuulize maswali mawili matatu. Hata wewe na huyu mume wako jambazi mwenzio, unajua kwamba hili jambazi lenzako limekufa, limeamua kujinyonga.
Wilfred amekufa? Nini kimemuua? Amejinyonga au mmemnyonga?
Nataka kukuuliza kitu kimoja. Nataka nijue ndugu zako ambao watakuja kuchukua huu mwili na kwenda kuzika. Unipatie majina au ndugu niweze kuwatafuta wakazike, ama niwaite manispaa waje wabebe na waende wakazike. Mhalifu mwenzako ameamua kujitoa uhai wake mwenyewe na ameingiza jeshi la polisi katika shida. Na wewe angalia, kuwa makini sana, usije ukaleta ujinga ujinga kama aliyoleta huyu jambazi mwenzio, kwa sababu naona nyinyi mliokaa huku ndani mmejipangia vitu vyenu wenyewe, na msifikiri kwamba jeshi la polisi liko macho. Liko macho, na mimi nitawaadhibu na nitaanza na wewe. Mnafanya uhalifu huku halafu mnakuja kukimbilia kichaka cha kujinyonga ili mradi tu msihukumiwe kwa makosa yenu. Na ana bahati amekufa yule. Nakwambia asingekufa yule, ningemtandika viboko mpaka ajikojolee damu, ndipo ambapo ningemwacha. Haya, taja majina ambayo wanaweza kuja kuchukua hili mwili hapa.
Kiukweli mtu pekee anaweza kumzika Wilfred ni mimi. Tafadhali. Wilfred amekuwa mume wangu kwa miaka mingi. Ukiachana na tofauti zetu, lakini Wilfred ni mume wangu. Afande, naomba nipatiwe nafasi nikamzike mume wangu. Na unajua kabisa kwamba kiukweli mimi ndo mtu pekee katika maisha ya Wilfred. Sijawahi kukutana na ndugu zake. Anasema kwamba ndugu zake walimtenga alivyokuwa amenihadisia mimi. Sasa sielewi kwa sababu sisi tulikuwa Hatuna mipango na ndugu. Unaweza pia ukamwambia mdogo wangu kama atakuwepo bado katika ile nyumba ambayo nilikuwa nakaa. Sisi wawili tu ndo tunaweza kumzika Wilfred. Mungu wangu, sikupata nafasi hata ya kuongea naye maneno ya mwisho. Tulipokutana niliongea vibaya sana. Maskini Wilfred.